Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God is great and greatly to be praised.
Bwana Yesu ni mwema na anastahili sifa.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya.
I am Elder Cosme Sims,
Ni Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. And we're on part 4 of our lesson.
Sehemu ya 4 ya somo hili.
Do you know him?
Je, unamfahamu Yesu sawa sawa?
Do you know him?
Unamfahamu Yesu sawa sawa?
John 3:3.
Yohana Mtakatifu 3:3.
I want you to turn your Bibles to John, the 3rd chapter, verse 3.
Elekeza Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 3.
And during this time, a man named Nicodemus, he came, priest, he came by night.
Wakati huu Nicodemus akaja usiku,
And he said to Jesus secretly,
akaja kwa Yesu kwa siri,
we know that you be a man of God.
kwamba anajua yeye ni mtu wa Mungu.
No man can do these miracles except he come from God. What is this born again thing?
Maana yake nini kuhusu kuzaliwa mara ya pili? Maana yake mtu hawezi kufanya mambo hayo maujiza yote isipokuwa yuko kwa Bwana.
Oh, hallelujah. And Jesus said in John 3:3, he answered him, verily, verily, which means truly, truly,
Na Yesu akamjibu akamwambia, tasoma katika jina la Bwana, Amina amina nakuambia.
I say unto you, except a man is born again, he cannot see the kingdom of God.
Yesu akajibu akamwambia, amina amina nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
We're talking about knowing the Lord.
Tunazungumzia kumjua Bwana.
Amen.
Amen.
And he wanted to know what this born again thing was.
Alitaka kuelewa maana ya kuzaliwa mara ya pili.
And Jesus said in John 3:3, except a man, truly, truly, I say unto you, except a man is born again, he cannot see with his eyes the kingdom of God.
Mstari wa 5 tutasoma katika jina la Bwana. Yesu akajibu, amina amina nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Nicodemus, in his confusion,
Samahani, mstari wa 3, hawezi kuona ufalme wa Mungu.
so he said, well, what is it? Is it when a man is old, he comes out his mother's womb a second time?
Nicodemus anataka kuelewa mtu anawezaje kurudi kwenye tumbo la mama yake akazaliwa tena.
You could see that he was earnestly seeking to understand what it is to be born again, to know him.
Utaona alikuwa anamaanisha kabisa anataka kuelewa maana ya kuzaliwa mara ya pili.
Because for him to come to him about the question, what is it? What is this thing born again that you're preaching?
Kuja naye kwa swali hilo,
Jesus, almost 3,000 years again, was preaching what we're preaching today
na Yesu alihubiri kile tunachohubiri leo
about being born again,
kuhusu kuzaliwa mara ya pili,
about being saved.
kuhusu kuokolewa.
But he had to find out. He came to him secretly. We know you be of God.
Ilibidi aje kwa siri.
We know you're a man of God. We see the works. We see the miracles.
Alikuja kusema naye kwa siri maana ya kuzaliwa mara ya pili,
What is this born again thing? Is it when I'm old, I come out my mother's womb a second time?
kwamba akiwa mtu mzima atarudi kwenye tumbo la mama yake.
It seemed like it seemed like a question that somebody say that don't make no sense. You know, why would you say something like that? But he was confused.
Lakini alikuwa hajaelewa, alikuwa anataka kuelewa vizuri.
And John 3:5, Jesus answered,
Mstari wa 5 nitasoma katika jina la Bwana. Yesu akajibu,
truly, truly, he made it clear to him.
amin amin,
Truly, truly, I say unto you,
amin amin nakuambia,
except a man be born of the water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God.
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
There's no exceptions.
Hakuna ubishi.
I'm telling you the truth.
Anasema kweli.
You can't see the kingdom of God.
Huwezi kuona ufalme wa mbinguni.
You can't enter the kingdom of God. You can't walk into the kingdom of God.
Huwezi kuingia ufalme wa mbinguni
Except you be born of the water and of the Spirit.
usipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
The Spirit of Christ.
Roho wa Kristo, Roho wa Mungu.
The Spirit of God. Amen.
Amen.
Jesus said in John 3:6, that which is born of the flesh is flesh.
Kile kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
That which is born of the Spirit is spirit.
kilichozaliwa na Roho ni roho.
Verse 7, marvel not. Don't be surprised
Usistaajabu
He says, marvel not that I say unto you,
Kwa kuwa nalikuambia
you must be born again.
hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
To know Jesus, to know him is a must.
Kumjua Yesu, kumjua yeye ni lazima.
Ye must be born again.
Ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Amen. Of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Amen. Kwa maji na Roho kuona ufalme wa mbinguni.
Holiness is a must.
Utakatifu ni lazima.
Follow peace with all men.
Tafuta amani na watu wote.
Holiness without no man shall see the Lord.
Na utakatifu ambao bila huo hakuna atakayemuona Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible said we must be holy as he is holy.
Biblia inasema tunapaswa kuwa watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
Jesus said, the Lord said, be ye holy, for I am holy.
Bwana Yesu anasema kuwa mtakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu.
Holiness is a must.
Utakatifu ni lazima.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You know, there's some people with unbelief and hardness of heart.
Kuna watu wenye ugumu wa mioyo yao.
Amen. They're here during the time you turn your Bibles to Mark 16.
Tuelekeze Biblia zetu Marko 16.
And we're going to read through 18. I'm going to expound on it. And during this time, when Jesus rose, it said, now Jesus was risen early the first day of the week. He had appeared first to Mary Magdalene, and out of whom he had cast out 7 devils. Read that, please.
Naye nitasoma 9 katika jina la Bwana. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo 7.
Read 10, please.
10. Nasoma kwa jina la Bwana. Huyo akashika njia, akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia.
Amen. And then she went and told the disciple, and they mourned and wept. Amen. And verse 11, it said, and they, when they had heard that he was alive and had been seen of her, they believed not.
Walakini nao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki.
They were still in mourning because of his crucifixion. But when she came and said, I seen the Lord, they believed not. Say that, please.
Wakasema amemwona Bwana, nao hawakuamini.
Amen. And it says, hallelujah. After that, he appeared in another form of two men that were walking on the road. And hallelujah, as they walked and went into the country, and they went and told it unto the resident, the people that were around them, neither believed they them. Read that.
Nao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, kama hao hawakusadiki, wala hao hawakusadiki.
Amen. And it says, afterward, he appeared unto the 11, the disciples, and sat down to eat with them. Say that.
Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila.
And when it said, and upbraided them with their unbelief and hardness of heart, because they believed not them which had seen him after he was risen. Read verse 14, please.
Akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu.
Jesus rebuked them
Bwana Yesu aliwakemea
because of their unbelief
kwa sababu ya kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao.
and their hardness of heart. People that don't know him are being rebuked every day
Watu ambao hawamjui wanakemewa kila siku
because of their unbelief and hardness of heart.
kwa sababu ya kutokuamini na ugumu wa mioyo yao.
For it's written, he that when you hear his words, when you hear the voice of the Lord, harden not your heart.
Tunaambiwa tukisikia sauti ya Bwana tusifanye mioyo yetu migumu,
Amen. Which is written in the provocation.
ambayo imeandikwa kwenye maandiko.
Amen.
Amen.
And here the word of God also say That be careful that you don't have an evil heart of unbelief.
Tunaambiwa tuwe waangalifu tusiwe na moyo usioamini.
To not believe the God of the heaven, out to believe in the Lord and the God of our salvation
Kumwamini Mungu na Mungu wa Bwana wa Mwokozi wetu
is being described as having an evil heart of unbelief.
ni kuwa na moyo wa kutokuamini.
Amen.
Amen.
And it says here that the Lord appeared to Mary Magdalene,
Bwana Yesu alitokea kwa Mariamu Magdalene
appeared to two that were walking on the road after his crucifixion, and he took the time to open the scriptures about the prophets, about where he's written in the prophets, in the Psalms, in the law. Amen. That he should die and suffer for their name's sake.
na akatokea tena watu wawili, mstari wa 12, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
They went and testified to all the residents that they've seen Jesus.
Wakaenda kushuhudia kwamba wamemuona Yesu.
Mary Magdalene went back to the disciples and they believe her not.
Na Maria Magdalena alivyoenda kwa wafuasi wa Yesu hawakuamini.
Amen.
Amen.
And Jesus himself, he went to the 12 and he made it clear to them, hallelujah, because of the hardness of their heart, God sat down and he told them this. Mark 16, 15 through 18. And he says, "Go ye in all the world and preach the gospel to every creature."
15 nitasoma katika jina la Bwana. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
And I believe because he said this, what God said to one, he said to all, because of their unbelief.
Kwa sababu ya kutokuamini kwao, Mungu anachosema kwa mmoja anasema na wote.
And he's saying what he's saying, not only to them, he's saying to everyone that he preached to, they preached to in the world.
Aliwaambia hiyo na kwa kila mmoja ambaye wataenda kumhubiri.
He that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not shall be damned.
Mstari wa 16, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Belief in Christ brings salvation. Unbelief brings damnation.
Kutokuamini kunaleta laana. Kuamini Yesu Kristo kunaleta wokovu.
And these signs shall follow them that believe.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
In my name they shall cast out devils.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Amen.
Amen.
They shall speak with new tongues.
Watasema kwa lugha mpya.
They shall take up serpents.
Watashika nyoka.
And if they drink any deadly thing,
Na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick and they shall recover.
Wataweka mikono juu yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
There, when it comes down to preachers having their and people of God having their own tradition,
Ukija kwa wahubiri kuwa na taratibu zao binafsi,
and Jesus said they worship me in vain because of their own traditions.
na Bwana Yesu alisema wananiabudu bure kwa sababu ya taratibu zao binafsi,
And the examples that I gave, how preachers are allowing things to come into the house of God, allowing things to get into the people of God's spirit, causing them to stumble at the word,
na kuelezea jinsi ambavyo kuna makanisa wanaoruhusu kitu chochote kiendelee,
worshiping different gods,
wakiabudu abudu miungu mingi,
making amendments to God's commandments
kubadilisha amri za Mungu,
with their own doctrine.
mafundisho yao,
There was even preachers taking up serpents and using it as a plan of salvation
yaani wakichukua mafundisho yao wakasema ndio jinsi ya kuokoka.
and dying from snake bites.
Wengine wanachukua nyoka. Kuna mtumishi huko sijui nchi gani mzungu alikuwa anaabudu nyoka, yani wana nyoka kanisani, aling'atwa, aliishia hospitali.
And those that haven't died from snake bite,
Na wanaokufa kutokana na kuumwa nyoka hivyo,
using it as a sign of salvation as being a Christian and being born again.
eti kwamba waking'atwa ndio umeokolewa, ndio, yani Yesu atusaidie.
That is their own tradition.
Hiyo ni utaratibu wao wametengeneza, ni ibada zisizokuwa na maana.
That is vain worship. God didn't intend for you to be saved by taking up snakes and tempting him.
Bwana hakusema tunaokolewa kwa kukamata nyoka watung'ate na kumjaribu Mungu.
Amen. God wants you to be wise unto salvation, not being a fool.
Bwana anataka tuwe na hekima katika wokovu, sio tuliokosa hekima.
Amen. But if you get bit, you hear this, it's a snake around you, you get bit by the snake, God say that you shall not die.
Lakini kama kuna nyoka bahati mbaya akakuuma, Bwana amesema kwa imani hatutakufa.
Amen. And that you shall recover.
Amen. Na kwamba utapona.
The Lord will make a way somehow. You shall recover.
Yaani Bwana atatengeneza njia moja na nyingine, utapona, hutakufa.
Paul, the ship that he was on, that was in a storm, they were washed up on the shore. He was sitting around a fire.
Paulo kuna wakati alikuwa amekaa kwenye, amezunguka moto na watu wengine.
The Bible say a snake came out the fire, a viper came out the fire and bit him.
Nyoka eti akatoka kwenye moto akamng'ata.
The men that sit around, they say, oh, he cursed, he gonna die.
Watu wakasema, huyu amelaaniwa, ngoja tusubiri afe, atakufa tu.
He shook the snake off and they seen that he lived. Their whole attitude changed.
Wakamuona amekung'uta yule nyoka, ameanguka, na yeye hakuzurika chochote.
Because when he was bit by the snake, he recovered.
Kwa maana alivyong'atwa alipona.
That's Bible.
Hiyo ni Biblia.
Amen.
Amen.
So then after so then 19, and then after the Lord had spoken unto them, he was received up into heaven and sat at the right hand of God. And they went forth and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word with signs following. Read verse 19 and 20.
Nitasoma 19 na 20 katika jina la Bwana. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao,
Being obedient to God's commandment.
wakitii amri za Mungu,
To go out and preach to every creature, preaching the word of God.
kuhubiri neno la Bwana kwa kila kiumbe,
Not only and confirming the word with signs and wonders.
kuhakikisha neno kwa ishara na maajabu.
Amen.
Amen.
Signs and wonders, healings, miracles. Amen.
Ishara na maajabu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. They follow.
Kafuata.
Zechariah 4:6. Then he answered and spoke unto me, saying, this is the word of the Lord unto Zerubbabel, saying, not by might, nor by power, but by my spirit, saith the Lord.
Haleluya. 6. Haleluya. Akajibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Amen. And again, the Lord say that, hallelujah, it's not, he says that it's not for you to know the time nor the season which the Father had put in his own power.
Sio juu yetu kujua nyakati au majira ambayo Bwana ameweka katika uwezo wake,
But you shall receive power after the Holy Ghost shall come upon you, and ye shall be my witnesses
bali tutapokea, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kwa Yerusalemu, katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria
in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and the uttermost parts of the earth.
na hata mwisho wa nchi.
Amen. And on the day of Pentecost, when the day of Pentecost had fully come,
Siku ya Pentekoste ilivyofika,
they were all on one accord in one place.
wote walikuwa pamoja wakiwa na nia moja.
You find it in the second chapter of Acts, verse 1.
Kuta Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza.
Amen. And suddenly came a sound from heaven as a rushing mighty wind.
Haleluya. Ikatoka sauti kutoka mbinguni kama upepo,
Hallelujah. And it filled all the house where they were sitting.
ikajaa nyumba ile walikuwa wamekaa.
And there appeared unto them cloven tongues like as fire.
Ikaja miale kama miale ya moto,
And it sat upon each one of them. They spoke in tongues.
wakanena kwa lugha
Amen. As they received the Holy Ghost.
walipopokea Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 4, and they were all filled with the Holy Ghost.
Na wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
And they began to speak with other tongues as the Spirit gave utterance.
wakaanza kunena kwa lugha jinsi Roho wa Bwana alivyowapa ndimi.
Amen. Do you know him?
Je, unamjua?
If you got the Holy Ghost, you should have the same experience.
Kama una Roho Mtakatifu unapaswa uwe na upitie haya pia.
We're all baptized into one spirit.
Tumebatizwa kwa Roho mmoja.
Baptism now saves. Hallelujah.
Ubatizo unaokoa.
Do you know him?
Je, unamfahamu?
And if you haven't spoken in tongues, believe God for the tongues and you'll get it.
Kama hujawahi kunena kwa lugha, endelea kujitakasa na kumwamini Bwana, atakutana na wewe.
A man that waver get nothing from the Lord.
Anayeamini kwa kusitasita hatapokea chochote kutoka kwa Bwana.
A double-minded man is unstable in all his ways.
Mtu mwenye ndumila kuwili akili yake hawezi kupokea chochote kwa Bwana.
And they that waver get nothing from the Lord.
Wanaoyumba hawapokei chochote kutoka kwa Bwana.
If you haven't spoken in tongues, stop wavering.
Kama hujanena kwa lugha, usiyumbe.
Believe God.
Mwamini Bwana.
Wait on God, and he'll deliver.
Subiri Bwana, naye atatenda njia.
Provided that your heart is right.
Kwa mradi moyo wako uwe sawa,
Provided that you've sanctified yourself.
mradi umejitakasa,
Provided that you're living holy, walking upright before God.
mradi unaishi kwa utakatifu, ukiishi kwa njia iliyonyooka mbele za Bwana, ukiwa umetubu dhambi zako,
Provided that you repented of your sins. And that you, hallelujah, were baptized in his precious name, the precious name of Jesus.
umebatizwa kwa jina lake takatifu.
Oh, that's a lot. It take all that and more.
Inachukua yote hayo na zaidi.
All that I just said adds up to water and spirit to enter and see the kingdom of God.
Yote hayo yanaishia kwenye maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni.
Stop a slow, idle mind is a devil's workshop. Stop being lazy and save yourself.
Acha kuwa na uvivu, akili isiyofanya kazi au isiyotenda mambo ya maana inapotea.
And after you get saved, don't let no man steal your crown.
Ukishaokoka usiruhusu mtu akunyang'anye taji yako.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Do you know him?
Asante Yesu. Unamjua Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And here in Luke 4:38.
Luka 4:38.
Hallelujah. Where when you in your leisure read that about the greater works again that I expressed early that we will do in the Lord.
Soma kwa muda wako kazi ambazo tutapaswa kuzifanya kwa Bwana.
Luke 4:38 through
Luka 4:38 mpaka 41.
41. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And the devils came out. Jesus, those greater works, when you read Luke 4
Ukisoma Luka
and 40 through 41,
4:40 na 41,
do you have that in front of you? Read those two verses, please.
tasoma katika jina la Bwana. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo.
Now, when the sun was setting, all they that had any sickness with divers disease brought them unto him. And he laid his hands on every one of them and healed them. And devils also came out of many, crying out, saying, Thou art Christ, the Son of God. And he rebuked them, suffering them not to speak, for they knew that he was Christ. Amen.
Amen.
The devils know the word and tremble.
Shetani anajua neno na anatetemeka.
The devil know, remember, Jesus I know, Paul I know, but who are you?
Aliuliza, Yesu anamjua, Paulo anamjua, yale mapepo aliuliza, waliwauliza wale waliokuwa hawana Mungu, hawajaokoka, wao ni nani?
Amen.
Amen.
They know who got the power and who don't.
Shetani anajua nani ana mamlaka na nani hana.
Hallelujah.
Haleluya.
And he know, the devil also know who got faith and who don't also.
Shetani anajua nani ana imani na nani hana imani katika Kristo.
Faith in Christ. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
John 4:1. When therefore the Lord knew how the Pharisees had heard That Jesus made and baptized more disciples than John, though Jesus himself baptized not, but his disciples. He left Judea and departed again into Galilee. Read that, please.
Kwa hiyo nitasoma mstari wa kwanza katika jina la Bwana. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini amen, that's one.
And 2.
Na mbili, 2 na 3 katika jina la Bwana.
And verse 3.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
What is the reason for reading this?
Kwa nini tunasoma haya?
It coincides with Jesus. Jesus he's not going to do anything contrary to his word.
Tunahakikisha kwamba Bwana Yesu hawezi kufanya chochote kile kinyume na maandiko yake.
Jesus went to John the Baptist, and John the Baptist said, he said, it's I that should be baptized of you. He said, allow it to be so now,
Yesu alienda kwa Yohana Mbatizaji ili abatizwe.
for we must fulfill all righteousness.
Akamwambia acha ifanyike hivyo kwa maana inabidi tutimize haki yote.
Yeah. John testified that I do baptize unto repentance, but he will baptize you with the Holy Ghost and fire.
Yohana Mbatizaji alishuhudia kwamba Yesu anabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
John 4:1 said that Jesus, and 4 and 2, it said that Jesus baptized on the other side of Jordan, but he didn't baptize, his disciples did.
Tunaona hapa Yesu hakubatiza bali wanafunzi wake walibatiza.
So he gave them power to heal the sick.
Aliwapa mamlaka ya kuponya wagonjwa.
He sent them 2 by 2 to heal the sick, raise the dead, cast out devils.
Aliwatuma wawili wawili, ponya wagonjwa, fufua wafu, kutoa pepo.
They came back rejoicing and said, even the devils are subject to your name.
Watu wakaja wakarudi wakifurahi wakisema mapepo wanatii neno lako.
Came back rejoicing. Amen. And he also gave them authority to baptize.
Akawapa mamlaka ya kubatiza.
Do we baptize in Jesus' name to be saved today?
Je, tunabatiza kwa jina la Yesu kwa ajili ya wokovu siku za leo?
Amen.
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 Why? Because we know we have to be born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Tunajua tunapaswa kuzaliwa mara ya pili kuona ufalme wa mbinguni.
Jesus gave it by example by allowing John the Baptist to baptize him, and he rose out the water straightway, the scriptures say.
Tunaona Yesu alivyobatizwa alitoka kutoka maji mengi.
For him to rise up out the water, he had to be submerged in the water.
Tunaona hapa ni lazima alikuwa amedumbukizwa kwenye maji mengi.
And the Holy Ghost, the Holy Spirit descended upon him like a dove from heaven.
Na Roho Mtakatifu akamwangukia kutoka mbinguni.
And God the Father said, this is my son who I am well pleased.
Akasema huyu ni mwanangu ninayefurahishwa naye.
He witnessed the baptism.
Alishuhudia ubatizo.
Hallelujah.
Haleluya.
And all you that profess to be of Christ and have not been baptized in Jesus' name for the remission of sins in water, he sees, he knows.
Na wote wale ambao wanasema ni Wakristo lakini hawajabatizwa, Bwana Yesu anaona na anajua. Mungu anaona na anajua.
Amen.
Amen.
Whether you receive the Holy Ghost, the Holy Spirit first, you need to be baptized in Jesus' name for the remission of sins.
Mwingine anapokea Roho Mtakatifu kwanza, unabidi ubatizwe kwa ondoleo la dhambi.
Whether you've been baptized in Jesus' name for the remission of sins and have not received the Holy Ghost, you need to tarry till you receive the Holy Ghost power from on high.
Mwingine anabatizwa kwa ondoleo la dhambi lakini hajapokea Roho Mtakatifu. Subiria na kuomba Bwana mpaka ujazwe Roho Mtakatifu.
The fulfillment of righteousness, of all righteousness.
Timiza haki yote. Haki yote.
Amen.
Amen.
John 14
Yohana
and 12.
14:12.
And I'm going to expound on these verses.
Nitaelezea maandiko haya.
It says, verily, verily, I say unto you, the Lord say,
Amina, amini nawaambia.
he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go to the Father.
Amina, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Amen.
Amen.
And we had reviewed on this earlier, but I wanted you to know again where these scriptures was.
John 14 and 12 through 18.
Ni Yohana Mtakatifu 14:12 mpaka 18.
Amen.
Amen.
This concludes part 4
Hapa tunamalizia sehemu ya 4 ya somo hili.
of our lesson. Amen. Do you know him?
Je, unamjua?
Do you know him?
Je, unamjua?
Thank you, Jesus.
Haleluya.